Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo Bwana amenipa prayer point nyingi na nzuri kwa ajili ya kuifungua wiki na kuiweka wakfu kwake Bwana kwa ajili ya wiki nzima hii. Na Mungu amesema na mimi kitu cha ajabu sana asubuhi ya leo, ya kwamba hii ni wiki ya neema, ni wiki ya neema. Na ningetamani uelewe neema maana yake ni nini, kwa sababu mahali pote ambapo unauona waraka wa Paulo kwenye nyaraka zote, ukisoma zile waraka wa Filemoni, ukisoma waraka wa Korinto, nyaraka zote kaongelea sana kwa habari ya neema. Na hata alipokuwa akiwaaga watu katika kila waraka wa Paulo utaona ile neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Anaitangaza neema ya Bwana juu ya wale watu wanaowahudumia. Kwa nini anaitangaza neema? Kwa sababu neema ni kitu muhimu na ni kikubwa sana katika ulimwengu wa roho na mwili pia. Kwa sababu neema ni uwezeshwaji. Neema ni uwezeshwaji kutoka kwa Bwana pasipo kufanyia kazi. Ni kitu ambacho Mungu anakiachilia pasipo wewe kukifanyia kazi. Ndio neema, kwamba unapewa kitu fulani, sio haki yako kwa maana ya kwamba umekitolea jasho, lakini unapewa ile kwa neema. Umepewa tu without reason. Hamna hali ambayo inaleta maelekezo ya kwa nini ulipewa. Umepewa kwa sababu ya neema, kwamba umependelewa. Ni upendeleo wa kimungu usiokuwa na sababu. Umependelewa tu, hakuna malipo, hakuna jambo ulilofanya ndio maana ukapewa. Umependelewa. Na ndio maana hata uhai wetu ni neema. Kuokolewa kwetu ni kwa neema, ila ni kwa njia ya imani, lakini ni kwa neema. Na vyote hivyo utaviona. Angalia, kuna mahali pengi sana Paulo anaielezea neema. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 4, anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Zamani tulikuwa tukienenda sana kwa sheria, unapata kwa sheria, unapata haki kwa sheria, lakini ni kipindi hiki ni cha neema. Tumewezeshwa, tumependelewa, si kwa kazi bali ni kwa neema. Angalia, anasoma ule mstari wa Korinto wa kwanza hiyo mstari wa tatu, sura ya 3 ule mstari wa 10, anasema kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Angalia, Paulo anatambua ya kwamba alipewa neema ya kujenga msingi. Aliliachilia neno la Kristo, alimweka Kristo ndani ya watu kama msingi, halafu kila mmoja anakuja anajenga juu ya ule msingi. Anatoa tahadhari kwamba kila mmoja anaangalia jinsi anavyojenga, kwa sababu mimi Paulo nalipata neema ya kujenga msingi. Angalia nini maana ya neema. Alipewa hiyo nafasi si kwa sababu aliqualify, si kwa sababu ya qualification yake, lakini alipewa kwa ajili ya ile neema ambayo Mungu aliiachilia ndani yake. Na ndio maana Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Angalia, anaikiri kwamba ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami, si mimi. Yaani yeye anachosema hapa ni kwamba hakuitumia neema vibaya. Jinsi Mungu alivyoachilia neema, alizidi kuifanya kazi ya Bwana, kuisukuma ile neema ambayo Mungu amempa. Mfano, Mungu amekupa neema ya kuweka mikono kwa wagonjwa wakapokea afya. Hiyo neema, Paulo anasema hiyo neema ilikuwa kwake na haikuwa bure, kwa sababu vile alivyoigundua kwamba kila akiweka mkono juu ya mtu anapokea afya, alizidi kufanya sana kuweka mikono, kuweka mikono. Alafu anasema hivi, na wala yote yaliyotokea si kwa akili zake, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Anaitambulisha ile neema ya Mungu pamoja naye. Sasa sikiliza nikwambie, nataka unielewe vizuri kabisa kwa namna ambavyo Bwana amesema na mimi kwamba hii wiki ni wiki ya neema. Navyoenda kuweka wakfu, navyoenda kutamka maneno ya kukuweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii, kuna kitu kinaenda kuongoza familia yako, watoto wako, ndoa yako, biashara yako, afya yako. Kila kitu kinaenda kusimama kwa neema. Neema ni upendeleo. Hautapewa kwa sababu uliomba kwa masaa 20, utapewa kwa sababu ya neema. Hautapewa kwa sababu uliwaza sana, ukasoma neno sana. Vyote ni vyema na haki, lakini utapewa kwa neema. Kwa hiyo kuna neema itatembea kwenye maisha yako wiki hii kwa namna ambayo haijawahi tokea hapo awali. Halafu ndani yako na msiri wa Bwana aitambulishe ile neema, ili uone vitu useme, hapa si kwa akili yangu. Hapana, hapana, hii ni neema ya Bwana. Sio kawaida, hii ni neema ya Bwana. Kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia jana, ananiambia hivi, ananishuhudia, ananiambia hivi, mchungaji, nimepokea uzima ambao sikuutarajia, lakini ulivyokuwa ukiomba nilichukia sana. Umeomba maneno machache sana, umeandika message maneno matatu, kiukweli niliona you are not serious, lakini ghafla nimepokea uzima. Uzima ambapo nimeenda kila mahali, nimeombewa kwa juhudi zote, sikupokea uzima, lakini umetamka maneno matatu na nimepokea uzima. Sikiliza, hiyo ni neema Mungu amenipa na ninaitumia neema ipasavyo. Sina haja kutamka maneno alfu, nitakutamkia maneno matatu na hayo maneno yataenda kudhihirika. Ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. Kwa hiyo naitumia neema ipasavyo, na naomba unielewe, unizoee. Nitakavyoomba na wewe, sitaomba masaa 20, nitaomba masaa 2, nitaomba dakika 2, nitaomba dakika 1. Kwa hiyo kitu cha masaa 15 nitaomba saa 1, kitu cha masaa 20 nitaomba dakika 1, kingine nitatamka maneno na maneno mawili. Yapokee kama yalivyo, kwa ajili ya ile neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yangu, ya kwamba nikitamka neno moja basi linaenda kuzaa matunda, nikitamka maneno mawili ni mlipuko. Kwa hiyo nikikwambia barikiwa sana, lipokee kama hivyo lilivyo, kwa nguvu hiyo hiyo, ni kwa neema. Kwa hiyo usije ukapata athari ya maneno machache ninavyokuombea. Subiria matokeo, angalia matokeo. Kila aliyekuwa anashuhudia amekuwa disappointed na message fupi ninazoandika na maneno machache ninayomwombea mtu. Hakuna ambaye alirudi bila muujiza. Kwa hiyo ni neema, na mimi naitumia neema ipasavyo. Kuna jambo Mungu ameliachilia kwako kama neema, ile neema itumie ipasavyo. Na ndio maana Paulo anasema hapa ya kwamba neema ile haikuwa kazi bure. Kwa sababu gani? Jinsi neema ya Bwana ilipoachiliwa ndani yangu, nami nalizidi kufanya kazi sana kuitumia ile neema ili watu wafaidike. Na hiyo yote anaikiri pale, anasema si mimi, kwenye ile Wakorinto wa kwanza 15:10 anasema si mimi bali ni ile neema ya Mungu ilikuwa pamoja nami. Sikiliza nikwambie, neema ya Mungu inaenda kuwa pamoja nawe wiki hii. Kuna vitu utapata kwenye biashara yako, si kwa kuwa ulitangaza sana biashara yako, si kwamba biashara yako ni nzuri kupita wengine, lakini kwa neema. Kuna vitu ambavyo vitaenda kutokea ofisini kwako, si kwamba wewe ndio umefanya kazi nzuri kuliko wenzako, no, ni kwa neema. Kuna vitu vinaenda kutokea kwenye hiyo ndoa yako, uchumba wako, kuna vitu vinaenda kukaa sawa, sio kwamba umegeuka basi umekuwa mrembo sana au umekuwa handsome sana, no, bali ni kwa neema. Kuna namna watoto wako wataanza kuongoza shuleni, hawatakuwa mikia tena, watakuwa kichwa, watakuwa vichwa. Si kwamba wao wamesoma sana au wana tuition sana, bali ni kwa neema. Kwa hiyo neema ya Bwana ikaende kuzuka ndani ya maisha yako, na nitaenda kuomba kwa ajili ya neema. Mimi ninaelewa na natamani na wewe uelewe maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekupa neema. Kama Paulo alivyosema kwamba ile neema haikuwa bure, aliifanyia kazi. Mimi najua neema nilionayo Mungu alionipa, sio kwamba ni kwa nguvu nyingi, sio kwamba ninaomba sana ndio nikimtamkia mgonjwa hapo hapo anapokea uzima, si kwamba eti mimi ninaomba kuliko watu wengine, no, ni ile neema ambayo Bwana ameiachilia ndani yangu. Kuna mtu mmoja akaniuliza, nilikuwa nimeenda kufanya kazi sehemu ya maombi na maombezi mkoa fulani, halafu wale maaskofu pale ambao walinialika wakasema tufundishe na sisi tuoperate kwenye nguvu hii. Nikajaribu kuanza kuwaambia tu kanuni za Mungu, lakini mwishoni nikawaambia sikilizeni, ni kwa neema. Nikisema kwamba ni kwa juhudi zangu nitakuwa nawapotosha, lakini hii ni neema tu ambayo Mungu amenipa. Mungu amenipa.
Mtu mmoja juzi akaja akaniambia, akasema hivi, nilikuwa nahangaika kutoa fungu la kumi sehemu fulani, lakini sasa hivi kwa kuna mchango fulani hapo Sinza hapo, au kuna watu waliitisha mchango kwa ajili ya huduma pale. Akasema nilipotoa ule mchango, ghafla milango imefunguka. Hapo hapo sasa nikaamua, nilikuwa natoa fungu la kumi sehemu fulani, nikasema no, nataka kutoa fungu la kumi hapa. Ananiambia nilivyotoa fungu la kumi kuna milango imefunguka sio ya kawaida. Hakika nimeshangaa. Sikiliza, fungu la kumi ni fungu la kumi tu. Mahali popote ambapo unahudumiwa unaweza ukaliachilia, lakini ni kwa neema tu ya kwamba ukiachilia mahali hapa, udongo wenye rutuba unaenda kupiga kelele kwenye ile mbegu uliyoiweka. Ni kwa neema tu. Kwa hiyo ni kwa neema, sio kwamba kwa sababu yoyote, ni ile neema. Kwa hiyo tunaitumia neema ipasavyo kwa kuhakikisha kwamba ile neema ambayo Bwana ameiachilia inaenda kuachilia nguvu kwa watu wake, inaenda kuachilia uponyaji kwa watu wake. Ile neema tunaitumia ile neema ya udongo wenye rutuba mahali hapa, kwamba kila anayepanda mbegu kuna namna Mungu anasema naye kwa maisha tofauti. Tunaitumia hiyo neema ipasavyo kwa kuwaombea, kwa kuwatamkia watu, tunaitumia neema. Paulo akasema naliitumia neema. Neema haikuwa bure. Ile neema ilivyozidi sana, nami nilizidi kutumika, ili kwa neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami watu wake wafaidike, watu wake wapone, watu wake wahurumiwe. Nami naenda kutamka neno sasa kwa ile neema ya Mungu ambayo inaenda kutembea na wewe, na ile neema ya Bwana inaenda kukufikia na kukufuatilia wiki yote hii kama Bwana wangu aishivyo. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ile neema ambayo umesema nami, na mimi naisema kwa watoto wako, na watoto wako waielewe, wajue ya kwamba kuna mambo makubwa yanaenda kutokea ndani yao wiki hii, si kwa ajili ya kazi, si kwa ajili ya juhudi, bali ni kwa neema. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya uzima na uhai ambayo unaenda kuiachilia kwa watoto wako. Roho Bwana, asante kwa maana watoto wako watatembea kwenye uzima usio wa kawaida. Magonjwa yatawaachia, hawatajua magonjwa yalipotelea wapi. Wengine wana uvimbe ndani ya miili yao, hawatakumbuka uvimbe uliondoka saa ngapi. Wengine wana maumivu kwenye tumbo, wengine huwa wana maumivu ya chronic headache, maumivu ya vichwa, hawatajua maumivu yaliondoka saa ngapi. Roho Bwana, asante kwa kunionyesha, maana kuna watu wanaotembea kwenye uharibifu, hawatajua uharibifu uliondoka saa ngapi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni kwa ile neema ambayo Bwana umeiachilia kwa watoto wako, ni ile neema ambayo Mungu aliye hai kupitia madhabahu umeachilia neema ya watoto wako kutembea kwenye ushindi kwa jina la Yesu. Nami naitamkia ile neema uliyosema nami ya kwamba watoto wako watatembea kwenye afya isiyo ya kawaida wiki hii. Roho Bwana, asante kwa maana magonjwa yanaenda kuachia, hawatajua yameondoka saa ngapi, hawatajua damu zao zimesafishika saa ngapi, hawatajua uzima umeingia saa ngapi, hawatajua afya imepita saa ngapi, hawatajua mambo mapya yamezaliwa saa ngapi. Lakini watakapoenda kuambiwa na madaktari wao ya kwamba wapo salama, wataikumbuka hii neema, wataikumbuka hili neno, watakumbuka neno hili la kinabii ambalo Mungu ameliachilia ndani ya watoto wako, ya kwamba ni kwa neema tu, ni kwa neema tu Mfalme. Hii ni neema tu Mfalme. Si kwamba walifanya jambo kubwa sana machoni pako, bali ile neema uliyoitangaza imewazukia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa vile ulivyonionyesha, nami naisema kwa watoto wako ya kwamba utaenda kuachilia amani katika ndoa zao. Hawataelewa amani imeingia saa ngapi kwenye hiyo ndoa, hawataelewa mume alibadilika saa ngapi, hawataelewa ndoa za miunganiko ya makahaba ili katika lini, hawataelewa. Watakuta tu mume anawahi kurudi, mume anaongea vizuri, hawataelewa e Bwana. Lakini Mungu aliye hai umesema ya kwamba utawakumbusha siku ya leo ya kwamba ile neema, ile neema e Bwana, ile neema mfalme wa amani, si kwa jambo lolote, si kwa nguvu yoyote, ni ile neema e Bwana. Ndivyo utakavyoenda kufanya kwa watu ambao wapo kwenye uchumba ambao umestack, uchumba ambao hauna mwendelezo, uchumba usio na hatua ya kwenda mbele kwenye ndoa. Mungu aliye hai, ndivyo utakavyoenda kuachilia mwendelezo. Alafu atakapogeuka mtoto wako umweleze Bwana ile neema ambayo umeitangaza siku ya leo kwamba niwatangazie nami mtumishi wako na kuja kuyatimiza mapenzi yako kwa kuitangaza neema ulioidhihirisha na kuiweka wakfu leo. Watoto wako unapoenda kuwaweka wakfu Kwa ile neema, e Bwana, kila utakapotenda, e Bwana, wageuze, wageuke, waiangalie ile neema Bwana ulioiachilia ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaitangaza kama vile Mungu ulivyosema juu ya biashara za watoto wako na juu ya kazini kwao, vile ambavyo Mungu aliye hai unaenda kuwapeleka viwango vipya vya kibiashara, unaenda kuwapeleka kwenye viwango vipya vya kibali kazini kwao. E Mungu aliye hai, ninaomba kumbuka kuwageuza nyuma, waione ile neema, waangalie neema, e Bwana, ili vinywa vyao visije vikasema ni kwa nguvu zetu, ni kwa uweza wetu tumeweza kupata utajiri huu, bali wakumbuke, wakukumbuke Mungu uliowavusha katika majaribu yote. Wewe ndio uliowapa nguvu ya kupata utajiri, si kwa nguvu tu ya akili zao, si kwa nguvu ya miili yao, ni kwa neema, neema, neema Mungu wetu, ni kwa ile neema ambayo Bwana unaiachilia. Baba, asante kwa ajili ya watoto. Umesema niseme kwa ajili ya watoto wao. Mungu uliye hai, kama nabii wako, kinywa chako ninasema, mfalme wa amani, asante kwa ajili ya afya njema unaachilia kwa watoto. Ninaamuru Mungu aliye hai, afya njema. Kuna mtoto mmoja ambaye akila anatapika, akila anatapika, ninaona yeye neema ikimzukia dakika hii, kwa jina la Yesu uponyaji unaingia. Roho Bwana, asante kwa ajili ya afya za watoto ambazo unaachilia Mungu aliye hai. Asante kwa kuwalinda watoto, kwa kuwafanya wawe vichwa mashuleni mwao na wala si mkia. Mitihani yao, homework zao, masomo yao yanaenda kuwa mapesi ndani yao, si kwa ajili ya akili zao walizaliwa nazo, bali ile neema uliyoiachilia Mungu aliye hai. Kwa maana mfalme wa amani, neema yako yatosha, neema yako yatosha. Na ulisema ya kwamba neema yako imefunuliwa mbele yetu. Mungu aliye hai, ile neema iliyofunuliwa hata wiki hii umesema kwa habari ya neema ya kwamba watoto wako watatembea kwenye neema isiyo ya kawaida. E Bwana, ninakushukuru Mungu aliye hai, nami nasema kama ulivyosema nami juu ya neema ya fedha na dhahabu unaweza kuachilia katika ulimwengu wa roho kwa watoto wako mfalme. Ninakushukuru kwa ile neema ambayo Bwana unaenda kuiachilia ya milango na malango kuwa wazi, kuleta utajiri kwa watoto wako, kuleta fedha na dhahabu, e Bwana, kutoka kukalishwa vifuani mwao. Fedha zitaletwa malangoni mwao, hakuna mashariki itakayozuia wala magharibi itakayozuia, kaskazini itakayozuia wala kusini itakayozuia. Hakuna lango litakalofungwa mbele ya neema. Mungu aliye hai, asante kwa ile neema unayoitangaza kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ile neema uliyoiachilia mahali hapa na madhabahu hii kwa kila anayetoa fungu la kumi mahali hapa. E Mungu aliye hai, haijalishi kuna mwamba mbele kiasi gani, ukuta wao wowote, viambaza vyao vyovyote vinabomoka na kuanguka, ni kwa ajili ya ile neema, e Bwana, kwa jina la Yesu, ile neema ya udongo wenye rutuba umepachagua mahali hapa, umeachilia udongo wenye rutuba. E Mungu aliye hai, na kila anayeachilia sadaka yake, kila anayeachilia fungu la kumi lake, sadaka za shukrani, sadaka za kujiweka wakfu, mafungu ya kumi na sadaka iwayo yote, Roho Bwana, ile neema, ile neema e Bwana ya udongo wenye rutuba juu ya ile mbegu iliyoachiliwa mahali hapa ikadhihirike. Baba, asante, maana ile neema umeifunua. E Bwana, utakapoacha ile, utakapoiachilia ile neema, wageuze watoto wako waione ile neema uliyoiachilia, mfalme wa amani. Baba, asante kwa ajili ya ujenzi unaoendelea katika mlima wa maombi, e Bwana, sehemu ya pili ambao Mungu uliye hai umewabariki watoto wako na kuwainua katika awamu ya kuiweka tofali, na sasa tunachukua nafasi hii kwa ajili ya kwenda kuweka simenti kwa ajili ya ujenzi wa ukuta sehemu ya pili. Mungu uliye hai, ile neema ya watoto wako ambao umeiachilia wiki hii, e Bwana, kila atakayenyosha mkono wake kuachilia mfuko wa simenti, kuachilia mifuko ya simenti, e Mungu uliye hai, ile neema ya milango iliyo wazi ulioiachilia wiki hii ikawe multiplied. Mungu uliye hai, ile roho ya ongezeko itakayoachiliwa kwa watoto wako kwa ile neema, e Bwana, ikazidi sana katika jina la Yesu. Natamka baraka kwa kila anayenyosha mkono wake kutoa simenti kwa ajili ya ujenzi wa mlima maombi na ukuta ule awamu ya pili. Ninatamka kuinuliwa kwa kila anayenyosha mkono wake, kwa kila anayenyosha mkono wake, milango Ifunguke, lango lifunguke, deals ziongozane, kuna baraka ziachiliwe kwa ile neema kuu unayoiachilia kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu kwako kwa ile neema na vyote ulivyosema nasi katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Sasa shika sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya leo. Ni wiki ya tofauti sana. Hakikisha sadaka yako umeishikilia mkononi mwako. Nami ninapoenda kuomba kwa dakika moja, ile sadaka inaenda kupata muunganiko na ile neema ambayo Bwana ameiachilia. Na ile sadaka yako utakapoiachilia utaona udhihirisho. Baba, asante kwa sadaka ambazo watoto wako wanaziachilia, sadaka za kujiweka wakfu. Ninaomba pia kwa ajili ya zile fedha ambazo watoto wako wataziachilia, sadaka ya ununuzi wa simenti katika ule mlima mtakatifu, mlima wako wa uponyaji. Mungu uliye hai, asante kwa hiyo neema. Hiyo neema ikatembee kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi sadaka yako utaenda kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye zile namba zetu zingine za kawaida ambazo ni 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na wiki iliyojaa neema. Amen.